Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na tunaendelea hapa. Tunazungumza kuhusiana na fursa ambazo zipo kwenye soko la nyama hasa soko la nje ya nchi, na hii ni baada ya pia kuwekwa hadharani takwimu kwamba hadi sasa Tanzania imesafirisha nyama zaidi ya tani 12,000 katika masoko ya nje hususan Mashariki ya Kati, nchi kama vile Saudi Arabia na kwingineko. Kumekuwa na fursa nyingi za soko la nyama, hivyo ni muhimu pia wafugaji lakini pia wafanyabiashara wa nyama hapa nchini kuweza kufahamu pia namna ya kuzipata fursa hizi na mikakati ambayo inawekwa na Wizara ya Mifugo kuhakikisha kwamba basi fursa hizi zina kufikia kwa urahisi. Tutazungumza hili tukiwa na Dr. Daniel Mushi ambaye ni msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania akiwa katika studio zetu za Dodoma. Dr. Mushi, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, na katika studio zetu za Dar es Salaam tuko na Adam Ngamange ambaye ni mfanyabiashara na mdau pia wa masuala ya kilimo na ufugaji. Karibu sana Adam.
Asante, nashukuru.
Naam. Kwa kwanza kwako Dr. Mushi, pengine tumeona ukuaji wa biashara hii ya nyama hasa nje ya nchi. Labda pengine utuambie unadhani nini ambacho kimesababisha ukuaji huu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Naweza kusema kwamba kuna mambo mengi yamechangia ukuaji. Moja ni jitihada ambazo zimefanywa na serikali za kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa ndani, na hiyo ni pamoja na kutengeneza mazingira maalum ya viwanda vya kuchakata nyama kwa ajili ya kupeleka kwenye ile soko la nje kwa maana ya EPZ. Alafu pia imechangiwa na majadiliano mazuri ya kibiashara ambayo yamefanywa na viongozi wetu ambayo yamepelekea kufungua kwa fursa za masoko mapya kama ambavyo mmesikia hivi karibuni. Kiongozi wetu na jemedari wa nchi yetu Mama Samia Hassan Suluhu amekuwa akitembelea nchi kadhaa, na hii ndio diplomasia ya uchumi ambayo imepelekea kufanya mazungumzo na wao wakatuamini kufanya biashara na sisi, na huu ni mwendelezo wa mazungumzo ambayo yamefanywa na viongozi waliopita. Na kama ambavyo mnafahamu, Tanzania sasa tunafanya vizuri sana katika kupeleka nyama soko hili la nje. Na nikisema tu kwa mujibu wa takwimu za mwaka wa fedha ulioisha Juni, kwa maana ya 21 2021 21 22, tumeweza kuuza mpaka Juni tumeweza kuuza nyama nje ya nchi tani 10,412, na hii ni rekodi ambayo hatujawahi kuivunja. Ni rekodi ambayo haijawahi kutokea tangu tuanze kuuza nyama nje ya nchi. Na ukiangalia hizi tani 10,412, thamani yake ni kubwa, ni kama dola za Kimarekani milioni 42.5. Sasa ndugu mtangazaji, ukizungumzia milioni 42 za Marekani nukta tano kwa thamani ya Kitanzania tunazungumzia bilioni 98. Sasa pesa nyingi zimeingia nchini za kigeni kutokana na zao hili la nyama. Kwa hiyo serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hili soko hatulipotezi, kwa sababu linachangia kwa kiasi kikubwa fedha hizi za kigeni ambazo inatusaidia tuweze kupata fedha za kigeni kama nchi kuweza kununua bidhaa ambazo Tanzania hatuzizalishi. Na tukizungumzia tumewezaje kufikia hapo, kama ambavyo nimesema mwanzoni, kuna swala hili la diplomasia ya kiuchumi, lakini pia zipo jitihada za ndani zinafanyika ili uweze kuuza nyama nje ya nchi. Swala kubwa kabisa ni mawili. Moja, lazima hiyo nyama iwe safi na salama, kwa maana ya kwamba isiwe na magonjwa. Lakini pia lazima iwe na ubora unaokubalika katika soko hili la nje. Sasa tukizungumzia habari ya magonjwa ya mifugo ambayo inaweza ikaathiri binadamu pia, serikali imefanya jitihada kubwa katika kuweka mazingira ya kukinga mifugo dhidi ya magonjwa, ikiwemo kujenga majosho na vile vile kutengeneza chanjo ambazo zinakinga mifugo dhidi ya magonjwa yanayojulikana. Naweza kusema kwamba mpango mkakati wa serikali yetu kupitia wizara hii ya wizara mama ya kwetu ya mifugo na uvuvi ni kuweza kuwa na majosho takriban 8,665.
Sasa kabla tujaelekea kwenye hiyo mipango ambayo ipo, tarajia kwako hapo muda si mrefu, kabla kuangalia mipango ambayo ipo, tunataka kujua kwanza hapo nini ambacho kimesababisha ukuaji, lakini tuone uhalisia.
Ndio.
Wewe upo kwenye tuseme kwenye ground ama unajua uhalisia wa mambo.
Hichi ambacho kinaelezwa na serikali uhalisia wake ukoje? Je, nyie wafanyabiashara wa nyama mnaona kwamba kweli kuna hizo fursa ambazo zipo?
Kwanza nishukuru kupata nafasi hii kukutana na Azam, lakini kukutana na Dr. Mushi ni jamaa yangu sana, tunakaa naye sana katika masuala ya nyama. Huko halisia, lakini nafikiri kazi inayofanyika ni ndogo sana katika kutegemea na soko. Soko ni kubwa sana la nyama, kubwa hiyo kiwango ambacho mheshimiwa anazungumza inawezekana ikawa sehemu ndogo sana ya mahitaji. Kwa hiyo kwenye uhalisia wake yes, lakini kuna kitu cha ziada kama Tanzania.
Unadhani changamoto ni zipi hasa ambazo hazijafanywa kazi bado?
Changamoto kwenye nyama ziko na mimi bahati nzuri nipo kwenye field. Changamoto zipo kwenye swala la kwanza miundombinu. Tanzania tuko nyuma kidogo, sio kidogo, tuko sana kinyuma ukikompea na nchi kama Kenya. Kwa sababu inafikia wakati inabidi kufanya biashara na wenzenu wa Kenya kwa sababu tu ya logistics hazijakaa sawa.
Miundombinu unamaanisha miundombinu ipi?
Machinjio. Machinjio yetu bado na changamoto hasa kwenye accreditation. Unajua nyama tofauti na mazao mengine. Nyama pamoja na ubora, usalama, lakini pia inabidi wa accredited. Unajua wateja kama nchi za Kiarabu wana list ya machinjio ambayo yamesajiliwa. Kwa kabla hajakupa biashara nakwambia tupe machinjio yenu. Ukipeleka wanakuambia no, haya machinjio hayajakuwa accredited. Tuna fursa, mimi ninavyoongea naye sasa hivi na mteja yuko anatoka Qatar, anataka kuchukua nyama, lakini na struggle how to fit na wateja kutoka pengine Bahrain, Saudi Arabia, kwa sababu wana requirement ambazo lazima serikali ifanye kazi ya ziada ili tusaidie sisi tunavyokwenda kwenye masoko tusipate aibu. Nafika napata mteja anakuambia nataka maybe 10 tons au 5 tons, lakini requirement zinasumbua. Ukienda Turkey, I mean Uturuki mahitaji makubwa sana ya nyama kwa bei nzuri, lakini unashindwa kuchukua order kwa sababu logistics ya machinjio, logistics ya usafirishaji, logistics ya mazingira, kuna kitu kinatakiwa kifanyike kwa njia ya meli, kwa njia ya ndege. Hilo la kwanza ambalo naliangalia kwa upana wake, lakini pia hata ufugaji wetu haujakuwa ufugaji wa kibiashara.
Ndio.
Tumefuga kwa maana ya kufuga, sio kwa maana ya biashara. Kwa sababu nishakuja na mteja kutoka Bahrain, anataka angalia chain nzima kuanzia wapi mnawatunza wanyama. Baada ya kuwatunza mnawapeleka, yaani ule mtindo mpaka aina ya vyakula tunawalisha.
Ndio.
Iko changamoto pale ambayo natamani Wizara ya Mifugo au serikali ingesisitiza kwenye uzalishaji. Masoko sio tatizo, me to be honest. Tatizo lipo kwenye chain ya uzalishaji. Wateja wanataka waone ile traceability yenu kuanzia shambani mpaka sokoni. Kama haijakaa vizuri pale, bado soko linakuwa ni changamoto. Hiyo la pili. Lakini la tatu naliangalia kwenye mitaji. Tunaibiwa sana. Mimi nimeibiwa juzi hapa bro, huwezi kuamini, zaidi ya kama milioni 60 hivi. Kwa sababu Yes, kwa sababu unahangaika kupata mtaji.
Ilikuwaje?
Unapambana, mteja anasema hawezi kuchukua mzigo bila kulipa. Na wewe na wewe kupeleka mzigo bila kulipwa. Sasa una struggle, unapata fedha, unafika kule unakutana na matapeli. Kwa hiyo kwenye mtaji hapa natamani serikali au watu wa banks waendelee kusaidia kuwa na mfumo. Bado hatujakuwa katika mfumo wa kibiashara hasa kwenye international business. Yaani benki hazijaingia kule rasmi, ziko sana locally kuangalia masuala ya mikopo, lakini kwenye kusaidia wafanyabiashara wakue kibiashara kazi yao ndogo sana. Kiasi kwamba wako wafanyabiashara wanahangaika, wana struggle, lakini wanafika sehemu wanapigwa. Na kuna watu ambao wanakwenda kule, wakifika hapa wanakuta hana support ya kibenki, benki hazijaweka mazingira ya kibiashara. Kwa hiyo hizi changamoto tatu, I think kuna haja ya kufanya kazi. Tunaweza kufanya zaidi ya yanayosema mheshimiwa. Hii fedha anayosema kwa kweli katika mahitaji ya nyama na ukubwa wa Tanzania kwenye eneo la uzalishaji wa nyama ni sehemu ndogo sana. Inaweza ikalisha bajeti ya serikali ikachukua sehemu kubwa sana ya nyama kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko unavyofikiria. Isipokuwa kuna hizi changamoto ambazo tukizifanya kazi vizuri kwa kushirikiana na serikali na wadau, you can make it wonderful.
Turejee kwake Dr. Mushi na hizi changamoto ambazo umezieleza. Dr. Mushi, kwa changamoto kama hizi ni kwa vipi sasa mnatoa msaada ama usaidizi kwa wafanyabiashara hawa hasa ili kuweza kuzitatua?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru kumsikia ndugu yangu Adamu amekuwa mwazi kuzungumzia uhalisia, kwa sababu yeye yuko kwenye biashara kwa muda na tunasaidiana mambo mengi. Ni amezungumza mambo muhimu ya msingi. Hili la kuhusiana na uzalishaji wa kibiashara ni kweli kwamba tunahitaji kuwabadilisha wafugaji wetu waweze kufuga kibiashara, waweze kuwa na mkakati wa kuvuna mifugo, na hilo tunalifanya kwa kiasi, na tunashawishi wadau waweze kuwa na mkakati wa kunenepesha mifugo kabla ya kupeleka sokoni, na hilo ni mchakato, sio jambo la kubadilika siku moja. Tunafahamu wafugaji wetu wengi ni hawa wa kuhamahama, lakini serikali imefanya juu chini kuhakikisha kwamba inawapa elimu waweze kujua namna ya kufuga kisasa. Wagani tunao wanafanya kazi hiyo chini ya serikali za mitaa. Tuna wizara mama chini ya idara ya uzalishaji na masoko inafanya utoaji wa elimu. Ipo bodi ya nyama, na sisi kila wakati tunakutana na wadau tunawapa elimu namna ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo swala la ambalo tunalifanya la kuwapa elimu na pia kuwaunganisha na taasisi za kifedha, hilo tunalifanya sisi kama serikali. Lakini sasa swala ni kwamba spidi ya mabadiliko labda ni ndogo, lakini sisi kama serikali tunajua hiyo ni kipaumbele na tunaendelea kufanya. Lipo hili swala la ambalo amezungumzia, ili nyama iweze kukubalika nje ya nchi lazima uweze kuwa na mfumo wa kuweza kutrace, kufuatilia chanzo cha hiyo nyama ni wapi, kwa maana ya traceability. Sote tunafahamu siku za karibuni serikali imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba tunaanzisha mfumo wa kuweka wanyama wote hereni, na ifikapo mwezi wa 9 serikali imeshatoa tamko ni mwisho wa kuwekwa hilo zoezi, kwa maana ya kwamba mfugaji yeyote ambaye ng'ombe wake au mifugo yake itakuwa haijawekwa hereni hataweza kuuza wala kununua. Kwa hiyo hii ni jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba huu mfumo wa traceability unakuwepo na unafanya kazi. Amezungumza swala la mitaji. Mimi ninachokifahamu ni kwamba ipo benki ya kilimo inafanya mambo makubwa, ipo benki ya CRDB inafanya mambo makubwa, na upo utaratibu wa kibiashara kimataifa ambapo benki inatoa credit, kwa maana ya kwamba unapeleka mzigo, kuna makubaliano ya kibenki yanafanyika kati ya benki yako ya huku Tanzania na benki ya mteja unayemuuzia. Hizo benki zinawasiliana mbili, kiasi kwamba wewe ukipeleka mzigo nje ya nchi unapitia benki ya hapa kwetu ambayo inawasiliana na benki ya mteja. Yule benki ya mteja kule unakopeleka nyama inawajibika kuhakikisha kwamba zile fedha za ambazo unatakiwa ulipo wewe huku zinalipwa kabla mteja, ili mteja asiweze kutoroka, kwa sababu naamini yule mteja kule ambapo unampelekea nyama anakuwa na benki ambayo ana benki nayo, na hiyo inakuwa ni sharti mojawapo la huyo mteja kufanya biashara na sisi. Kwa hiyo kuna guarantee ambayo inafanyika between banks, na hiyo ndio njia pekee na salama ya kuepuka utapeli. Sasa swala la wafanyabiashara wetu ni kwamba pengine hawapati taarifa muhimu kuhusu mambo ambayo yanawezekana katika biashara ili kuepuka kudhulumiwa, na ni swala tu la kujiongeza na kupata taarifa sahihi. Lakini ukweli ni kwamba Adamu amezungumzia habari za miundombinu, kuna changamoto kidogo za miundombinu, na hadi sasa kuna machinjio 4 ambazo zina ithibati ya kupeleka nyama nje ya nchi. Mbili ni hizi ambazo ziko kwenye export processing zone ambazo ni maeneo maalum ya kufanya biashara kwa ajili ya kuuza nje ya nchi, na hizo zinafanya biashara vizuri tu, lakini changamoto yake ni kwamba hawezi akatoa huduma kwa mtu kama Adamu ya kuchinjiwa mifugo yake na kuweza kumpa aweze kuuza nyama, kwa sababu mazingira yaliyopelekea kuwepo kwa haya machinjio ndani ya EPZ yanamtaka yule mwenye kuran hayo machinjio pekee ndio aweze kuchakata na kuuza kwa jina la kampuni yake. Na kuna machinjio ya hiyo ya Kibaha inaitwa Tanchoice, kuna ambayo iliko Longido inaitwa Elia Food. Zote hizo mbili ziko kwenye EPZ, lakini zipo mbili nyingine ziko Mwanza. Kuna ambayo inaitwa Chobo Company, alafu na nyingine inaitwa Alpha. Hizo pia zina ithibati ya kupeleka nyama nje ya nchi. Changamoto ni kwamba labda zimekaa pembezoni kidogo, kwa hiyo mtu kama Adamu ambaye yuko Dar es Salaam inaweza ikawa ngumu kwenda Mwanza kuweza kufuata hiyo huduma ya machinjio. Lakini ipo machinjio ya serikali hapa Dodoma, ambapo hiyo sasa ndio ingetakiwa itoe huduma kwa watu wote ambao wanaweza wana tenda za kufanya Za kusupply nyama nje ya nchi. Na hapa katikati kulikuwa na changamoto za miundombinu kuchakaa, lakini serikali imetenga fedha na inaenda kuikarabati ile machinjio ili iweze kutoa huduma kwa watu kama Bwana Adamu ambaye ni mfanyabiashara huru ambaye anataka kufanya biashara na wateja wake anaowapata kutoka nje ya nchi.
Sawa sawa Dokta. Hapo hapo kwenye miundombinu ya machinjio ziko nne tu. Tunajua Tanzania tuna mikoa mingi, tuna mifugo mingi, watu wanahitaji kuchinja. Ni nchi ya pili au ya tatu Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Sasa mahitaji ni makubwa. Unadhani kuwa na machinjio nne tu ambazo zimepewa hiyo ithibati inatosha? Na nini mpango pengine kuongeza nyingine?
Ndugu mtangazaji, nakushukuru sana kwa swali lako. Machinjio ziko zaidi ya 24 za kisasa hapa nchini. Na kwa sasa ni hizi nne ambazo zimeshapata ithibati, na mchakato wa kupata ithibati ni machinjio husika kuapply, kuomba. Labda niseme hivi, hii biashara ya nyama ya kimataifa ina hatua mbili kubwa. Ya kwanza, lazima yawepo makubaliano kati ya nchi ambayo inauza na nchi inayonunua, kwa maana ya kwamba Tanzania itakuwa inauza na Dubai na Saudi Arabia itakuwa inanunua. Kwa hiyo panakuwepo na makubaliano ya kati ya nchi na nchi, na hiki ndicho alichokitusaidia kiongozi wetu, rais wa nchi kufanya. Hatua ya pili ni mamlaka ya chakula na dawa ya nchi inayonunua kuja kwenye nchi inayouza kuja kukagua machinjio ambazo nyama itakuwa inatoka, na hiyo ndio tulilofanya pamoja na nchi ya Saudi Arabia hivi majuzi. Sasa walikuja wakafanya ukaguzi. Kati ya machinjio nne ambazo zilifanyiwa ukaguzi na hii mamlaka ya chakula na dawa ya Saudi Arabia, ni mbili zilikizi viwango kwa maana ya miundombinu iliyopo. Hizo nyingine zilielekezwa maboresho ya kufanya ili iweze kukizi viwango vinavyotakiwa kwa ajili ya kuchakata nyama ili kuweza kuuza nje ya nchi. Lakini hizo nyingine nimesema ziko 24, ni swala tu la kuendelea kufanya maboresho na kuweza kukidhi vile viwango vinavyotakiwa. Lakini niwakumbushe kwamba serikali na yenyewe inafanya jitihada. Kuna machinjio ambazo serikali imeenda kusimamia chini ya utaratibu wa mahusiano na World Bank. Kuna machinjio ya Shinyanga hapa ni ya kisasa na yenyewe imeshafanya vizuri. Tutaenda sasa kwenye hatua ya pili kuitafutia ithibati.
Ndio.
Na kuna machinjio zinajengwa zinazofanana na hizo. Kwa hiyo nachotaka niseme ni kwamba serikali haijakaa, haijarelax, ila inajua kuna uhitaji huo wa kuhakikisha machinjio nyingi zinapata ithibati.
Ndio.
Na sisi kama serikali tunashirikiana na machinjio hizo ili kuhakikisha kwamba zinapata hizo ithibati.
Asante sana Dokta, na kushukuru sana. Tutarejea kwako hapo muda si mrefu baada ya takriban dakika 5 hivi. Nikukumbushe tulikuwa hapa na Dr. Daniel Mushi, bado tuko nao. Huyu ni msajili wa bodi ya nyama Tanzania katika studio zetu za Dodoma. Vile vile yupo Adam Ngamange ambaye ni mfanyabiashara na mdau pia masuala ya kilimo na ufugaji ambaye yupo katika studio zetu hapa Dar es Salaam. Alikuwa anazungumzia pale Dr. Msajili huyu wa bodi ya nyama Tanzania kuzungumzia mikakati ambayo ipo. Kama wafanyabiashara ni kwa namna gani mnashirikishwa? Kwa sababu alizungumzia pia kutokuwa na taarifa za kutosha kuhusiana na nini cha kufanya. Mnashirikishwa kwa kiasi gani na mnapewa elimu kiasi gani pengine na mamlaka hizi na serikali kuweza kujua hatua zile za kufuata ili muweze kunufaika na soko hili ambalo lipo?
Kama nilivyosema awali, mimi Dr. Mushi ni mtu wangu wa karibu sana. Na tupo kwenye platform mbalimbali jinsi gani ya kupeana taarifa mbalimbali. Of course ni two way traffic. Unajua serikali ina sehemu yao na sisi tuna sehemu yetu. Kama wafanyabiashara tuna taarifa zaidi ambazo tunapatia serikali. Na serikali na taifa wanatupa sisi. Alafu hata ule utekelezaji wetu tunaofanya kazi kuna vitu ambavyo wanavipata wao kutupitia kwetu sisi. Kwa mfano amezungumzia swala la mitaji. Kuna benki ya kilimo. In fact kuna vitu vya kuwasaidia. Na kama serikali kikubwa nafikiri wanatakiwa wafunguke ili tuwasaidie zaidi. Hasa ukizungumzia swala zima la mitaji. Kwa mfano mimi na kesi mkononi kwangu sasa hivi hapa ya dola 500,000 ya LC kutoka kwa mteja wangu, na miezi 6 nahangaika kupata fedha kutoka serikalini. Kutoka kwenye financial institutions. Kwa sababu kwanza I think benki zetu hazifahamu na LC, na kama nafahamu hawajui utekelezaji wake.
Tufafanulie kidogo mnamaanisha nini?
LC ni wanasema letter of credit. Ni jinsi ya kulipana kupita benki kwa benki. Yaani benki moja na benki nyingine zinawasiliana ili kutusaidia sisi wafanyabiashara, kwa maana nikitaka kupeleka mzigo pengine Dubai, baadaye mimi kuomba fedha kule, anaandikiwa benki ya kule ya mteja wetu kupeleka benki yangu hapa, kwamba huyo mteja adhaminike kufanya biashara ili then Tuweze kupeleka mzigo kule, mzigo utakapofika kule, fedha inakuwa halali kutoka benki moja kwenda benki, kwa sababu benki na benki zinaaminiana, lakini mfanyabiashara mmoja Tanzania na mfanyabiashara mwingine hatuwezi kuaminiana kwa sababu ni distance. Lakini unapokuja kwenye kesi yetu hapa, ukipeleka LC yako kwenye benki zetu, kwanza wanaichukua kama normal credits, hawachukui kama ni terms ya kibiashara ambayo ndio inatumika duniani kote. Kwa kwanza wanakupiga interest kubwa kwenye hiyo kama normal loan, unafuata procedures za normal loan. Lakini pili, kwa mfano transaction ya dola 500,000 ni fedha kubwa ambayo wanakuambia lazima uwe na collateral. Sasa kupata collateral inabidi upate mtu ambaye ana collateral, anakuchaji na interest nyingine. Unakuta terms ya Collateral ni kama tunaita security au tunaita nini, dhamana.
Collateral unamaanisha nini?
Kama
Unajua huwezi kukopa benki mpaka uwe na nyumba au uwe na magari au uwe na vitu ambavyo vinatakiwa vinakudhamanisha. Sasa utakuta huyu mwenye kukupa collateral anakupa asilimia 13 interest, benki asilimia 20 pengine au asilimia 18. Unakuta mkopo wa LC unakwenda mpaka 30%. Automatically hapo huwezi kupata biashara. Sasa nilidhani serikali ipitishe sheria pale, hizi benki zitambue LC kama ni transaction ambazo duniani kote wanazitumia. Ni Tanzania pekee ambako LC haitumiki vizuri, lakini unaenda all over the world LC ndio good terms ya biashara. Kwa maana ni kwamba hilo la kwanza, lakini pili, kwenye swala la miundombinu natamani sana serikali ingejaribu kutushirikisha sisi wazawa, yani local investors. Unajua ukizungumzia investors unazungumzia it must be Mwarabu aje kuwekeza Tanzania. Tungehamasisha vijana ambao wanaibuka kwenye biashara ya uwekezaji kwenye machinjio. Sababu machinjio ninayozungumza mheshimiwa, ambazo kiukweli ukiangalia asilimia 99 zinamilikiwa na foreigners.
Ndio.
Lakini kwa kutumia sheria za Kitanzania.
Naam.
Kwa mantiki ni kwamba kuna haja ikafungua milango local investors. Wadau hawa ambao kwenye mahamasiko ya uwekezaji wawekeze. Wakiwekeza wao tayari hizo machinjio nne mimi siruhusiwi kweli. Na machinjio ya Dodoma ambayo inaruhusiwa haipeleki nyama wapi? Dubai, haipeleki nyama Bahrain.
Sawa, umeeleweka vizuri hapo Adamu. Na kwa kuhitimisha hoja hii sasa, Dr. Mushi, tumeona Adamu, haya ni picha tunapata ya wafanyabiashara, changamoto wanazokumbana nazo, ugumu wanaoona kwenye biashara yenyewe. Kwa kuhitimisha sasa, unawaambia nini wafanyabiashara wa nyama Tanzania kwamba mamlaka hii na mamlaka nyingine za serikali zinazohusika ni hatua zipi sasa mnakwenda kuzichukua kuweza kurahisisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nataka tu nimwambie ndugu yangu Adamu ni kwamba mlango uko wazi kwa Mtanzania mzawa akiwa na mtaji kuwekeza kwenye machinjio. Hakuna anayekatazwa. Swala ni mtu aweze kupata mtaji, aweze kuwekeza. Na sisi kama mamlaka ya udhibiti tuseme, sisi bodi ya nyama ni mamlaka ya udhibiti kwa sababu mamlaka yetu ni kusimamia tasnia ya nyama, kuhakikisha kwamba uzalishaji, uchakataji na biashara ya nyama inafanyika kwa viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Na sisi tunayo uwezo kitaaluma wa kumwelekeza mfanyabiashara yoyote namna ya kutengeneza machinjio ya kisasa yanayokubalika, na tunafanya nao kazi kwa karibu, ikiwepo hata kuweza kushirikiana na mamlaka nyingine kuwapatia ardhi mahali ambapo panatakiwa panafaa kuwekeza viwanda hivi vya nyama, na ndicho tulichokifanya kwa hao ambao wamewekeza pia kwenye machinjio haya ambayo yako kwenye EPZA. Kwa hiyo hakuna anayezuiwa kuwekeza kwenye machinjio hapa ndani. In fact sisi tunatamani sana wengi wajitokeze ili tuweze kuwa na miundombinu ya kutosha. Na hili swala jingine la mambo ya mitaji kama alivyosema Adamu, mimi niseme tu kwamba serikali yetu ni sikivu na imelichukua, na bahati nzuri tu kwa taarifa na kwa faida ya wasikilizaji wanaonisikiliza kwa sasa, benki yetu ya CRDB imeitisha kikao siku ya tarehe 22 na wakuu wa taasisi zote nchini, na lengo ni kuangalia fursa ambazo taasisi za serikali zinaweza kufanya kazi pamoja na hizi benki zetu. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo tunaweza tukatable issue kama hiyo ili waweze kupunguza, waone uwezekano wa kufanya kufacilitate zaidi au kupunguza hizo riba kwenye hiyo aliyosema letter of credit ambayo nilihitaji hapo mwanzoni na vitu vingine. Kwa hiyo nachotaka tu ni kuambia wasikilizaji au wafanyabiashara ambao wana nia ya kuwekeza kwenye miundombinu ya nyama waweze kupata taarifa zaidi kupitia kwetu sisi Bodi ya Nyama. Na nataka niseme kwamba Bodi ya Nyama sisi ni daraja kati ya wadau na mamlaka nyingine za serikali. Kwa hiyo kama kuna challenges ambazo wanazipata kwenye uwanda wa tasnia ya nyama, Wasione taabu kuifikia bodi ya nyama kwa sababu sisi ni facilitator, mwezeshaji wa biashara ya nyama hapa nchini. Kwa hiyo tungependa sana kutumika kuweza kufacilitate kuleta chachu ya mabadiliko ya hii tasnia ya nyama hapa nchini, na ndio mamlaka tulionayo.
Naam.
Na wanadamu, nadhani tumekuwa tukikutana katika fora mbalimbali, na nadhani tuendelee hivyo kuweza kuwasiliana, tuweze kupata taarifa. Kama ulivyosema, wafanyabiashara wanaweza kuwa na taarifa ambayo sisi serikali hatuna. Kwa hiyo ni swala tu la kuongeza mawasiliano ili tuweze kuboresha nchi yetu, tuweze kujenga tasnia ya nyama iweze kukua, na kama alivyosema wenzetu wa nchi nyingine huenda wameboresha zaidi kuliko sisi, lakini na sisi tunaelekea huko kwenye maboresho.
Naam.
Sisi kama nchi tungetamani kwa siku za usoni tuweze kufika mahali tuwe hata na ndege ya mizigo peke yake. Adamu hajahitaji, lakini kati ya vitu ambavyo ni changamoto katika hii biashara ya nyama nje ya nchi ni swala la kutokuwepo kwa ndege ya mizigo inayomilikiwa na nchi yetu. Na hiyo inawafanya hawa wafanyabiashara wa nyama watumie ndege za abiria kuweza kusafirisha nyama, ambapo kuna changamoto zake, bei ni kubwa, alafu kuna wakati mwingine hata ile ratiba ya ndege inatofautiana inaweza ikabadilika kidogo ikapelekea hata wakati mwingine nyama ikaharibika.
Sasa
Lakini pia tunatamani kuwekeza zaidi kwenye majokofu kwenye maeneo ya viwanja vya ndege ili mzigo unapochelewa kuondoka siku hiyo usiharibike, ukae katika mazingira ambayo ni safi na salama. Lakini pia kama nchi tunatamani sana tupate wawekezaji kwenye huu mnyororo wa joto wa baridi tunaita cold chain, ili basi nyama iweze kutunzwa muda mrefu bila kuharibika, kwa sababu kuna cases ambazo zimejitokeza wakati mwingine nyama inafika kwenye sehemu ambayo inatakiwa kufika kutokana na kutokuwepo na miundombinu ambayo ya ubaridi katika maeneo ya kutosha katika viwanja vyetu vya ndege, unakuta nyama pengine labda imekuwa haiko katika hali nzuri, na mwisho wa siku inaleta taswira mbaya kwa nchi.
Kwa kumalizia sasa,
Kwa hiyo kama serikali tunatamani wawekezaji wengi waingie kwenye huu mnyororo wa baridi kwa maana ya cold chain, na serikali kama serikali naamini kwa siku za usoni tutaweza kununua ndege yetu ya mizigo ili kuweza kuchochea hii biashara ya nyama kati ya Tanzania na nchi nyingine.
Limeeleweka hilo. Asante sana, shukrani sana Dokta, nashukuru sana kwa kutolea ufafanuzi hoja hizo, na asante kwa kuungana nasi leo na kutakia kazi njema hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Shukrani sana vile vile, asante sana Adamu kwa kufika, na tutakukaribisha tena wakati mwingine kuna jambo lolote linalohusiana na fursa hizi kwenye biashara, kwenye kilimo na ufugaji. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru.
Naam, tunahitimisha hivyo hoja hii.